Maandamano jijini Nairobi yaliyokuwa yaanzie katika eneo la Freedom Corner, bustani ya Uhuru, yametibuliwa na polisi. Waandamanaji hao wanataka Rais Uhuru Kenyatta achukue hatua zaidi katika vita dhidi ya ufisadi. Kaltun Jama anaarifu zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa eneo la Freedom Corner katika bustani ya Uhuru wakati waandamanaji kupitia vuguvugu la Komesha Ufisadi walipokusanyika kwa ajili ya kuandamana jijini Nairobi. Waandamanaji hao walikuwa wanaitikia mwito wa kujitokeza na kuandamana kama hawafurahii hali ya uchumi iliyoko, wanakula mlo moja kwa siku, wanahisi huduma namba ni njia ya kuanzisha mfumo wa kipande wa mkoloni, wamechoshwa na ushuru mkubwa wanaotozwa na kama makato ya nyumba hayana msingi. Ingawa yote hayo yanahusu mamilioni ya Wakenya, wale ambao walikuwa tayari kuonyesha punda wamechoka walikuwa kama tone moja katika bahari ya umma huo.
Pesa ndogo kwa polisi, pesa ndogo kwa wananchi, ushuru mkubwa. KPA pia inauzwa, viswahili vingi wanauza hii nchi, mabwenyenye na hususan wanasiasa na watu wao.
Ufisadi lazima tupigane nao sisi kama Wakenya. Hakuna yeyote ambaye atatoka nchi nyingine aje kutusaidia.
Licha ya Rais Uhuru Kenyatta kusisitiza vita dhidi ya ufisadi humu nchini, vuguvugu la Komesha Ufisadi limeapa kuendelea na maandamano yao hadi pale serikali itaweza kuwajibika vita dhidi ya ufisadi humu nchini.
Today we gather here as citizens of this country, fed up with wanton looting of public funds and casual and cosmetic response that receives from public officers.
Tunataka revolution kwa hii nchi. Kama Uhuru Kenyatta haezi kuongoza nchi, aache. Amechaguliwa kutuprotect sisi wananchi wanyonge, lakini hivi sasa tunaona watu wanaumia pakubwa kwa sababu ya uongozi duni.
Maandamano haya yamefanyika huku kukiwa na kesi mbalimbali za ufisadi mahakamani, mbali na uchunguzi unaoendelea kufanywa kuhusiana na sakata tofauti za ufisadi. Hata hivyo, katika msukumo huu mpya wa vita dhidi ya ufisadi hakuja kuwa na yeyote aliyehukumiwa. Kaltun Jama, NTV.